Kwenye hotuba yake ya sherehe za Jamhuri, Rais William Ruto amesifia kwa mapana mafanikio ya serikali yake tangu alipotwaa uongozi wa taifa. Rais Ruto akiratibisha miradi ya nyumba za serikali, bima mpya ya SHA na hata nafasi za ajira ughaibuni kama baadhi ya mambo anayosema amebadili mkondo wa taifa na wa Kenya. Ben Kirui anaangazia utathmini wa rais kuhusu miradi ya serikali yake.
Kutoka kusifu juhudi za utawala wake katika kupunguza ukosefu wa ajira hadi kuongoza mabadiliko ya mfumo wa huduma za afya, hotuba ya Rais Ruto ilijaa sifa tele.
We are no longer where we were a year, let alone 2 years ago. We have moved beyond pledges and commitments and are now making progress in our implementation strategies.
Akizungumzia changamoto kwenye mpango wa afya kwa wote, Rais amesisitiza maendeleo anayosema yanaonekana wazi, akisema zaidi ya Wakenya milioni 16 wamejiandikisha na tayari wanafaidi huduma nafuu za afya.
In just 2 months, 11 million Kenyans who previously lacked access to healthcare services are now registered, with the registration process going full steam in every part of Kenya. I commend Kirinyaga, Nyeri, Bomet, Embu, and Lamu, the 5 leading counties so far in Taifa Care registration.
Kuhusu ajira, Rais ameeleza mafanikio ya serikali yake katika kupunguza pengo hilo kwa kuwezesha Wakenya wenye ujuzi kupata kazi ughaibuni.
Since September 2022, more than 243,000 Kenyans have secured international job opportunities in healthcare, in agriculture and construction sectors, among other sectors. In the last 2 months alone, 12,000 have secured jobs abroad.
Rais pia alisifu hazina ya Hustler ambayo anasema imewezesha wananchi kuepuka wakopeshaji wenye ukatili. Kuhusu mradi tata wa nyumba, Rais Ruto aliwapuuza wakosoaji akitangaza kukamilika kwa nyumba 1200. Kwenye hotuba yake, Rais William Ruto amewahimiza wakosoaji kuzingatia mambo mazuri ambayo serikali yake imeafikia na kuachana na utamaduni wa ukosoaji usio na msingi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Uhuru Gardens, Nairobi.